Hii ni taarifa tayari. Kwa hiyo ndani ya Clouds nimeshagundua sasa hivi inabidi kuwa na mijadala ya vitu kama hivi. Kwa sisi tumeongea na wengine I'm sure watasikia, watafanya research, watafahamu hili tatizo. Kwa hiyo awareness ndio itakuwa inaenda hivyo na itaweza kusaidia kuweza kupata wataalamu wengi kwenye hiyo sekta ya cosmetic, kwa sababu cosmetic I think cosmetic is also afya, unajua eh? Yaani huwezi kufanya vitu vya cosmetic bila kuwa na wataalamu wa afya, kwa sababu lazima vikaguliwe, viwe na ubora wake. Yes, kwa hiyo nadhani ni awareness. Kwa hiyo ianze na mimi na wewe na yule, kwamba jamani, hapa kuna uhitaji na hii ni fursa. Nadhani tutaweza kusonga mbele.
Asante. Tunapozungumzia of course tumekaa kwenye ile eneo la vipodozi, mlituchokoza kwa sababu of course Malkia wa Nguvu kiukweli na vipodozi hamwezi kutenganishwa. Kiukweli inawezekana kabisa mimi ningekuwa ni mtunga sheria, wale wanawake ambao wanafanya makosa huku uraiani ningeweza kuweka kifungo sheria ama kosa ama adhabu ya kwamba ukikosea utembee bila kujifanyia aina yoyote ya makeup kwa kipindi cha miezi 2. Inawezekana ikapunguza uhalifu kabisa kwa upande wa kina mama na kina dada wanaokosea, kwa sababu naamini ni kitu cha msingi. Tuzungumzie aspect nyingine ambayo nadhani wakati mama yetu Selina anazungumza uliigusia kidogo, natamani pia tuizungumze. Ulizungumzia kuhusiana na eneo la mitaji, na nikitazama kwenye eneo la mitaji kwa mfano, unaangalia baadhi ya vitu vingi, unaangalia namna ambavyo takwimu nyingi ukiangalia za World Bank na taasisi nyingine kubwa za fedha zinaonyesha ukanda huu wa kusini mwa jangwa la Sahara kwamba asilimia 30 tu ya wanawake ndio ambao wanaweza kuzifikia taasisi za fedha. Maanake na sisi Tanzania tunapatikana huko. Hata tukitazama Tanzania bado ile access to finance, umeona kunakuwa na changamoto kubwa sana. Natamani kupata kujua hii, na naamini hata Malkia wa Nguvu aliyoko nyumbani anayefuatilia swala la mitaji, nyie mmewezaje? Au mna wenza wenu ni vigogo?
Kwa binafsi yangu mimi nasema mtaji, kama ulinisikia mpaka kupata Malkia wa Nguvu, nilianza na shilingi 20,000 mume wangu alionipa kuuza mtumba. Kwa hiyo mimi nadhani mtaji uanze kabla hujakwenda kwenye taasisi, anza kwanza kufanya kitu kidogo kidogo uone kuwa unaweza. Ukienda kwenye taasisi direct alafu ukashindwa, unaanguka wewe na familia na mali zako zinauzwa kwa sababu hukujiandaa. Kwa hiyo mimi nilijiandaa, nilipata 20,000 kwa mume wangu, nikauza mtumba. Kutoka kwenye mtumba nikaanza kuuza bed sheets na kwenda nachukua kule Kisutu Dema pale, nakata napinda napeleka. Nikarudi hapo nikaingia kwenye ushonaji kwa sababu ilikuwa ni fani yangu. Kwa hiyo nikaenda taratibu taratibu. Nilivyoona sasa napanda, nimetoka kwenye ushonaji napata tenda, ndio nikasema okay, kupitia tenda kama napata tenda milioni 6 na mimi na shilingi laki milioni 1 siwezi kufanya. Nikaingia kwenye taasisi nikakopa, nikijua kuwa napokopa milioni 6 ninajua nitaweza kurudisha riba ya benki na hela yao, na nikaweza kupata faida kidogo na biashara ikaendelea. Kwa hiyo huwezi kuamka tu usiku ukaenda kwenye taasisi kukopa, ndio unaanza kwenda kuanza kutengeneza mandazi. Yale mandazi yanaweza yakadoda, yasinunulike na umetumia hela ya mkopo. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine kujifunza kuanza kidogo kidogo.
Kuna mtu ambaye anakutazama sasa hivi Malkia wa Nguvu anasema naanzaje hata kuipata shilingi 2,000 hapa nilipo ni changamoto. Unamwambia, ungekuwa unazungumza naye sasa hivi unamwambia?
Kuna siku nilifundisha nikasema tumejilemaza. Tunaweza kununua lipstick ya shilingi 3,000, dira la shilingi 15,000, lakini utaniambia utakosa 10,000 ya kununua unga wa kukanda mandazi. Unajua tunaonea aibu biashara. Kukanda mandazi, kupitisha kwa fulani natengeneza mandazi mazuri. Kwanza uipende biashara unataka kuifanya. Lazima uipende. Usifanye kwa sababu Selina anafanya. Kwa sababu mimi nilipenda kuuza mtumba, sikufanya sababu mtu anafanya. Nikaona itaniinua, sikuona aibu. Nakutana na rafiki zangu tumesoma nao, wako juu, mimi namuuzia shati, namuuzia gauni, sikuona aibu ya biashara yangu. Kwa hiyo uipende biashara. Pia unaweza kulima hata kama nyumba kupanga, siku hizi tunalima kwenye makopo, kwenye mifuko, mchicha fungu moja ukauza kwa shilingi 500. Kesho yule mama atakuwa, kumbe inauzika. Utapanda fungu la pili utauza. Alafu kuna mtu utanifuata, hata mimi naona kweli una nia. Naweza kusaidia 20,000 ya kuanza. Lakini tunataka kuanza juu, tunaanguka. Alafu ukianguka unasema biashara mbaya. Biashara kweli inaweza kuangusha hata kama ulifika kule juu. Lakini inategemea unafanyaje. Unaipenda, itunze.
Kwa hiyo kwenye mtaji hapo watu wengi wanafikiri mtaji lazima uwe na milioni 200, 300. Hiyo utaikutana nayo tu. Utakutana nayo.
Uona miaka mingapi sasa hivi kwenye biashara?
Kwenye biashara na miaka 29.
Una miaka 29.
Yeah.
Kwa unapozungumzia 20,000, unazungumzia 20,000 ya miaka 29 iliyopita.
Yes.
Yes. Thank you.
20,000 nimekuja kupata kwenye biashara ndo huko ni hiyo 20 nilipewa tu.
Si ndio wakati unaanza, sio? Si ulianza na 20,000?
Mimi nilianza na kushona shona nauza, lakini hiyo 20,000 mume wangu alinipa mimi kama mtaji, hebu kafanya kitu fulani.
Kama mtaji. Na una uwezo wa kusimama kwenye umati wa watu milioni 1 kwenye uwanja wanakutazama.
Yes. Yeah.
Ukasema chochote ulichokifanya leo ni kwa sababu ya 20,000, au kuna wakati hapo mmeo alikupa tena?
Ndio. Kwa sababu ile 20,000, ile 20,000, ile 20,000.
Ni 20,000. Haiwezekani.
I'm telling you.
Baba watoto hakuna nini tena hapo katikati hapo?
Huko katikati sasa unapopanda akiona unazalisha vizuri, kwa sababu 20,000 akaona 40, lakini unahitajika ufanye kitu cha 100,000 na ana uwezo wa kukuongezea kutoka kwenye ile 40 anakuongezea, lakini amekupa 20, badala ya kupanda umekuja na 0, ana 6. Mwambie hebu nijaribu tena, atakupa 20 nyingine, unarudi chini, atakupa kweli tena?
Atakata tamaa.
Atakata tamaa.
Atakwambia baki nyumbani, biashara yako kuanzia leo ni ya hapa.
Lakini alivyoona ile 20 nimewezaje? Leo nimeenda kuuza mtumba shilingi 20,000, nimerudi 30,000. Kumbe inawezekana. Nikamwambia tena ningekuwa na zaidi, ingewezekana zaidi. Anakuongezea 20 nyingine, inakuwa 50 pamoja na ile 10 ulipata. Unanunua ya 50. Anaona umeuza vya 50 vimeisha. Nikuongezee ngapi? Ongezee. Na ndio kwenye benki hivyo hivyo. Kwenye benki ukienda umekopa milioni 10, hawezi kukupa milioni 100. Atakwambia endelea na 20. Wanakufundisha ukue.
Ukue.
Kwa hiyo kukua taratibu ni vizuri sana, kwa sababu utajifunza kuna kudondoka kidogo, kuna kupanda kidogo, lakini udondoki chini sana.
Natamani nipate uzoefu wa wewe una miaka 29 wakati unaanza. Ndio maana nilikuchokoza na lile swali. Natamani nipate uzoefu wa aliyeanza miaka miwili mitatu hii kwenye eneo hilo la mtaji. Labda mtu anaweza akasema labda miaka 29 iliyopita pia mambo yalikuwa tofauti, yamebadilika sana. Tusaidie kwenye hilo eneo.
Mimi nimeanza nadhani na miaka kama
Una miaka mingapi sasa hivi kwanza toka umeanza?
toka nimeanza na miaka kama 4.
4.
Nilianza toka nikiwa chuo, nimeanza kufanya biashara toka nikiwa chuo. Mi nadhani kama alivyosema mama, sio lazima mtu uanze na mtaji mkubwa. Mimi mwenyewe sijaanza na mtaji mkubwa.
Ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Nadhani ukijumlisha nauli ya kwenda Kariakoo, kwa maana nilianza kuuza nguo za ndani chuo. Kwa hiyo ukijumlisha nauli ya kwenda, nilianza kuchukua Kariakoo. Kwa hiyo ukianza na ukijumlisha nauli kwenda kuchukua sijui ile dozen moja ilikuwa nauza sijui 30,000, nakumbuka kama 100,000 hivi kipindi hicho niko chuo. Lakini kilichonisaidia mimi ni kwamba nilikuwa sina aibu, ndio mama alivyosema kutoonea aibu. Na nakumbuka mimi nilikuwa Miss Tanzania namba 2 mwaka 2013. Na nilipomaliza tu Miss Tanzania nikaingia chuo. Kitu ambacho kilinisaidia mimi sikuwa na aibu na kwamba eti naanza nauza biashara ndogo. Watu walikuwa wananishangaa, kuna watu walikuwa wananishangaa kwamba Miss Tanzania afu ulivyo kwa muda wote unavaa heels afu unazunguka hostel unauza, na yaani watu walikuwa hawanielewi. Lakini nilianza na mtaji mdogo, lakini sikuwa na aibu, nilijitahidi kwa yani kile ambacho napata na save, nazidi kuzidisha, nafikiria kitu kingine nafanya. Kwa hiyo kitu ambacho mimi naweza nikasema hata kwa mabinti, napenda sana kuongea kuambia mabinti wasifikirie kwamba mtaji lazima uanze na si milioni 2, sio. Kuna watu wanakutafuta kwambia nataka kufanya kitu fulani lakini sina hela, nahisi labda wewe umeanza na mtaji mkubwa. No, yani natakiwa waamini kwamba hata ukianza na shilingi 5,000, kama una malengo, yani kama una malengo unajua nataka kufika sehemu fulani. Obviously ile 5,000 utakapouza utapata faida, utairudisha, itazidi kukua, itazidi kukua. Mwisho utakuja ndio utafikia kwenye hizo stage za kuanza kukopesha. Kwa sababu kama mimi bado sijafika kwenye stage ya kusema nitaenda benki nichukue labda milioni 30. Sina nyumba nitaweka nini, bado mdogo, bado niko na nanili. Yeah, kwa hiyo nadhani watu wajifunze kama mama alisema, wajifunze kuanza na kitu kidogo kidogo. Nimeanza mimi juzi juzi tu hapa 2010 na ngapi sijui, lakini nilianza na kidogo. Yaani sijaanza, okay, sijasema kwamba nimefika pakubwa, lakini kwa hapa nilipofikia nilianza na kidogo mpaka kufikia hapa nilipo.
Kwako mtaji ni nini?
Kwangu mtaji ni nini? Mtaji kwanza ni idea yako. Mimi naamini mtaji ni idea yako. Ukiwa na idea yako, alafu Ndio zinafuata.
Kuna malkia anakutazama nyumbani anasema tuna maidia sisi tumeandika mpaka counter book kwa ya 4 limeisha.
Oh, of course, ideas zinatofautiana. Kwa mfano hata mimi nasema na idea zangu ambazo ni kubwa, afu sasa hivi sina mtaji wa kufanya kuzifanya. Lakini jitahidi kuwa na tafuta idea ambayo kila ulichonacho kwa sasa hivi utaweza kuanza kukifanya. Usilazimishe.
Rebecca pia anataka kukupa support kwenye hilo. Unasemaje Rebecca kuhusiana na mtaji? Unaposema idea kuna watu wanasema sisi tuna idea mpaka yanamwagika.
Na mimi nafikiri nilifikiri labda tungeliweka kwanza hilo sawa, kwa sababu nafikiri jamii yetu pia sijui kama wote tunauelewa tukisema mtaji tunamaanisha kitu gani. Mara nyingi sana tumekuwa tunahusianisha mtaji na pesa moja kwa moja, kwamba ukisema tu mtaji mtu anawaza kibunda cha hela. Lakini mimi naamini sana kwamba mtaji pamoja na kwamba ni pesa, lakini sio pesa si mtaji, yani si tafsiri 100% ya mtaji. Kuna vitu tunaita mtaji watu. Sawa, ule mtandao ambao mtu unao, watu ambao wanakuamini, wanakufahamu, hiyo ni mtaji pia. Lakini hata alivyosema wazo ni mtaji wako. Pesa then ndio inafuata pia ni mtaji. Kwa hiyo hata unapoanza kutekeleza lile wazo ambalo unalo, mara nyingi sana tunaangalia na shilingi ngapi ili niweze kuanza, lakini hatuangalii watu waliotuzunguka ni mtaji kiasi gani na wanaweza wakatusaidia kiasi gani sisi kuweza kutekeleza yale ambayo tunayo. Na hiyo ndo unaposema mtu anasema mimi nina idea mengi nitafanyeje? Well, mimi naamini sana mara nyingi sana idea kubwa huwa hazifanikiwi kwa kuwa peke yako. Kwa hiyo lazima pia uone ni watu gani ambao katika kile kitu unachokiamini wanaweza wakabuy in, hata either kwa kuongeza mawazo au kukuongezea sasa pesa. Kwa mfano kama mama, mimi nasema yeye alikuwa anawezekana ana wazo, anataka kuuza mitumba, sawa, lakini hakuwa na mtaji pesa. Mme wako ni mtandao wako ulionao ambaye anaweza akaamini katika uwezo wako, akainvest kwako, akawekeza.
Akautumia. Okay.
Kwa hiyo tukiangalia pesa tusijipime tu kwamba mimi nina shilingi ngapi ndio naweza kuanza, lakini nimezungukwa na watu wangapi ambao wanaweza kuamini kile kitu ambacho ninacho wakakinunua, sawa, tukawekeza pamoja, hata kama tutakuwa tunafanya kama shareholders. Mimi nitatoa mfano. Kwa mfano kipindi na tunaanzisha Msichana Initiative, mimi nilitoka kwenye kazi kabisa ya kuajiriwa kwa sababu nilikuwa naamini hii ni this is something I'm passionate about, nakipenda. Napenda kufanya kazi na jamii, napenda kuendeleza kuwekeza kwa wasichana kwa sababu naamini ndio wanawake wa baadaye. Lakini ukiwa unafanya daring move kama hiyo, mtu anaweza kawaza utaishije, unaona, Utaendeshaje maisha, unaona? Lakini mimi nilipotoka nilikuwa na watu ambao najua kabisa wanaelewa uwezo niliokuwa nao, hata kama ukuwa kipesa, lakini wanajua kabisa tukiweka investment kwa Rebecca akafanya kazi ambayo tunaamini kabisa italeta matokeo kwenye maendeleo ya jamii yetu, tutaweza kwenda mbele na hela yetu, si kwamba tumepoteza. Kwa hiyo si mara zote mtaji tutafsiri kama shilingi ambayo unayo mfukoni, lakini pia angalia watu, angalia idea ulionayo inauzika kiasi gani, alafu tafuta watu wa kuwekeza pamoja na wewe.
Asante. Tuna Sofia, unataka kuongezea hapo?
Yeah, nataka kuongezea hapo kwenye mfano kwenye biashara ambayo naifanya. Kwa sababu kuendesha kituo cha afya sio kitu kirahisi, kwa sababu inahitaji mtaji mkubwa sana ili uweze kuwa na kituo yani ambacho kinatoa huduma za afya ambazo yani ni za uhakika. So wakati tunaanza, ukianza na maabara tu inahitaji fedha nyingi sana kuset maabara. Kwa hiyo idea ilikuwepo, lakini imagine una idea ya kufungua hospitali, hata kama ni daktari peke yako, huwezi kuendesha hospitali peke yako ukiwa daktari peke yako. Kwa hiyo kwanza lazima uangalie partnership is very key kwenye kuanzisha biashara. Kama huna mtaji, kwa mfano kama sisi Doctors Plaza. Kwa hiyo tumeanza biashara ya Doctors Plaza, tumeingia partnership na madaktari mbalimbali. Umeelewa, wanakuja kufanya kazi kwetu. Kile tunachokipata tunagawana. Tumeingia partnership na Lancet Laboratory ambayo ni it's a South African laboratory. Wamekuja wameweka mashine zao zinafanya kazi, kwa hiyo tunafanya kazi kwa kusaidiana. Wagonjwa wanakuja kwetu, wakija kwetu kama wanataka kutolewa damu kwa ajili ya kufanyiwa test, inapelekwa Lancet. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani lazima uwe na partnership. Ukiwa bahati mbaya Tanzania, unajua idea kwa nchi zetu ambazo hazijaendelea, idea haiwezi kukupa mkopo. Inabidi u struggle sana, lakini kwa nchi ambazo zimeendelea, idea yako yenyewe tu ukiipeleka right up.
Wanaweza kununua idea kwenye karatasi na wakakufinance, wakakupa nani.
Exactly, wanakupa pesa yako. Yes, kwa hiyo mimi napenda tu kuwa Kuwapa ari vijana ambao wana ideas wasikate tamaa, usifikiri lazima uwe na mamilioni. You can use that idea kwenda kwa watu ambao wana uwezo wakakusaidia mkaanzisha kitu.
Sofia, unazungumzia namna ambavyo unaponiambia kwamba bwana, kwa wenzetu unajua ukienda na unaweza ukaenda na idea tu kwenye karatasi, taasisi ya fedha ikakusaidia ikakufinance.
Ndio.
Wewe ungekuwa leo ni mtu ambaye unatengeneza ile master plan ya taasisi za fedha Tanzania, ungechora mchoro wa aina gani? Ungetaka ziweje, ziwe na taswira gani kwenye sehemu ya kunyanyua watu wanaoanza biashara wakiwemo Malkia wa Nguvu?
Yeah, mimi naomba nijipendelee kwenye upande wa afya kwa sababu najua afya ni very sensitive. Yaani mimi ningekuwa kwenye hiyo sekta ya kutoa mikopo kwa watu ambao wanahitaji kuanzisha biashara, kwa mfano kwenye sehemu za afya, kwa sababu kuna uhitaji mkubwa sana. Daktari hapa ni shahidi. Mimi nikupe mfano, kituo chetu tunaona wagonjwa zaidi ya 3,500 kwa mwezi. Imagine sisi tukikuwa hatupo, ina maana wote ingebidi waende Muhimbili au kituo kingine ambacho hawapo. Muhimbili hawawezi kufanya kila kitu, Mwananyamala hawezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo mimi ningekuwa kwenye hiyo sekta, kwenye hiyo institution, sijui ni sekta ya kutoa mikopo, ningeangalia sekta gani ambazo ni nyeti, ambazo zinaweza kukopesheka, ambazo hata nikiwakopesha siwezi kupata hasara. Huwezi kupata hasara kwenye afya, umeelewa? Na afya haiwezi kuwa charity kama Juliana alivyosema. Yaani huwezi kutoa afya bure, utakufa. Yaani ukifa ina maana watu watakufa nao. Kwa ni lazima ipate pesa ili iweze kuendesha, iweze kutoa huduma nzuri ili watu waweze kupata huduma za afya na waweze kufanya kazi. Kwa sababu kama huna afya huwezi kufanya kazi.
Gap liko wapi? Naomba tusaidiane jamani. Mimi natafuta yale matundu matundu yale kwenye mifumo yetu ya taasisi za fedha kwenye kusupport watu wanaoanza. Gap liko wapi, Sheka? Unaweza ukatusaidia hapo?
Gap ni kwa sababu yani traditionally, yani kwa utamaduni wa mwanamke au tuseme hata vijana, yani unakuta benki nyingi zinataka collateral na watu wengi unakuta wenye ideas nzuri hawana collateral. Mimi mmoja wapo pia nilipoanza biashara sikuweza kuanza na mabenki. Kwa hiyo unaanza biashara kama ni mdogo kwa kukopa kwa ndugu, jamaa au suppliers. Mfano kwenye vipodozi kuna kitu kinaitwa private labeling. Private label ni kwamba dadangu Grace hapa anatengeneza bidhaa ambazo zimethibitishwa na TFDA na TBS. Sasa we ni kijana labda ni Miss Tanzania, una jina na huna mtaji na hutaki kupitia adha alizopitia dada Grace. So unaenda kwa Grace as a manufacturer, unaambia dada Grace, hii sabuni yako ya Zoazoa nimeipenda, lakini mimi situmii Zoazoa. Unaipackage vizuri, unaita kama ni Lulu, kama ni Cindy, then you get certification na una launch you, that's how you get your product. Dada Grace anaweza akakupa kwa mkopo, but that is called private labeling. Hiyo ni njia moja ya kupata mtaji. Njia nyingine ni kutafuta supplier. Mfano juzi nilikuwa kwenye East African Women in Business Nairobi, nimerudi jana. Kuna dada mmoja ameanza na kilo 1 ya hibiscus, alinunua kwa supplier, akazipack vizuri vipackage vidogo vidogo, akaviuza 100 100. Then she went back akanunua tena. Sasa hivi ana supply tons, ana export nje ya nchi. Yeye anavyochukua anachukua anawaambia wale wanaoagiza oda wanalipa asilimia 70, yeye asilimia 30 ni faida yake. Kwa hiyo asilimia 70 ile akilipwa, anaenda kwa supplier, ananunua mali, anaipaki, anatuma. Wale watakapomlipa ile 100%, anamlipa supplier wake asilimia 70, anabaki na asilimia 30. Kwa hiyo hapo ni njia moja ameanza biashara bila kuwa na hata senti moja.
Senti moja.
Kwa hiyo kuna njia nyingi, na usitake kuwa biashara yote inaanza kubwa, hasara yake ni kubwa.
Kabisa.
Biashara inatakiwa ianze chini.
Naomba urudie hiyo sentence. Biashara
Biashara yoyote unaanza na mtaji mkubwa ikafail, hasara yake ni kubwa kubwa sana, ambayo inaweza kukusababishia depression na hata ukapoteza nyumba na nini.
yoyote hasara yake pia ni kubwa.
Kwa hiyo wengi unakuta sasa hivi wanakimbilia kuchukua mikopo mikubwa kuanzisha biashara, haiendi. Hata ukiangalia matajiri wote kina Reginald Mengi na nani kina Bakhresa hawakuanza na billions, walianza na hundreds and tens. Unakuza, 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 then you learn through experience. Wengine pia kuna huu msemo kwamba usipotimiza ndoto yako mwingine atakuajiri
Utaenda kufanya kazi kumtimizia mwingine ndoto yake.
Hiyo mimi huwa na discourage kwa wajasiriamali, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nilikuwa kwenye ajira zaidi ya miaka 15 kabla sijaingia kwenye ujasiriamali, kwa sababu pale kwenye ajira unajifunza jinsi ya kumanage wafanyakazi, unajifunza Mahesabu yanaendaje, unajifunza jinsi ya ku manage business. Kwa hiyo ni vizuri kijana, unapomaliza kusomea mambo ya biashara au kama una idea yako na huna mtaji, anza kufanya kazi, lakini una malengo, una save pesa, sio unapata mshahara unanunua mapochi, viatu, unaweka pesa yako, then in 5 10 years kama una malengo unaanza biashara yako. Kama mimi nilikuwa na malengo, biashara yangu nilianza na mtaji mkubwa milioni 10 na kwa sababu nilisave for a couple of years, miaka mingi nimesave nikijua nataka kufanya biashara ya aina fulani. Kwa hiyo njia nyingi za kuweza kupata mtaji ni vijana tu kuwa na subra, yani wasiwe na pupa. Everything starts small, unaenda.
Labda nichangie.
Ana la kuongezea Mama Grace product hapo.
Ya, kwenye swala la mitaji, unajua unapoenda kuchukua pia pesa benki, lazima kwanza na wao wajiridhishe. Hakupi tu pesa hivi. Unaweza pia kuwa ukawa na nyumba nzuri kubwa yenye thamani kubwa sana, lakini wao wanachoangalia kwanza asset yako ya kwanza utaweka nini? Okay, unaweza ukaweka asset ya nyumba yako. Sawa, umeweka nyumba, unataka hela zako milioni 5, 10, lakini wanaangalia katika ile milioni 5, pamoja na kwamba umeweka nyumba, una uwezo wa kuzalisha hiyo pesa ili kila mwisho wa mwezi uweze kurudisha hiyo pesa. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo watatafuta kuangalia, pamoja na kwamba umeweka asset ya nyumba, je, kuna nini hapa ambacho nakifanya? Wataangalia kile unachokifanya, watakuja na wao kujiridhisha, watakaa chini na wewe, watakagua eneo lako la kazi ulilosema unalifanya, wataingia mpaka sokoni kuangalia utokaji wako wa bidhaa unavyotoka. Then baada ya hapo wakishajiridhisha ndio wanaweza kukupa hiyo pesa. Kwa mfano kama mimi nilianza kukopa shilingi milioni 4, japo nilianza na mimi biashara yangu kwa mtaji wa shilingi 64,000. Ile 64 nikawa naenda nao, nikawa naikuza taratibu, naikuza taratibu mpaka nikafika mahali nikawa nahitaji sasa kufanya kitu kikubwa, lakini sina pesa.
Ulianzaje? Natamani tunapomwambia mtu nilianza na mtaji wa 20,000, nilianza na mtaji wa 64,000. Ulianza na nini? Yaani ulifanya nini kwa hiyo 64,000?
Historia yangu ndefu.
Hiyo 64,000 iliweza kufanya nini kwa wakati huo na ilikuwaje kutokea hapo?
Mpaka kuipata kwanza hiyo 64,000.
Ilikuwa ni changamoto.
Nataka niseme sasa kwa nini nilipata hiyo 64. Wewe si unataka kujua kwa nini ulipata 64?
Na ikaendaje? Na ilifanya nini?
Ulikopa, ulifanya nini? Aha. Mpaka kuipata hiyo shilingi 64,000 nilianza mimi kama mama ntilie.
Okay.
Nilianza chini sana. Si unajua chachu ndogo chachua donge zima. Hata mbuyu wenyewe si ulianza kama mchicha, kwani ulikuwa tu mbuyu?
Ingawa sio kila mchicha unakuwa mbuyu.
Sawa, aibu yako ndio maskini wako. Kwa hiyo mimi sikuwa na aibu.
Okay.
Nilianza na kufanya kama mama ntilie. Napika vyakula, napeleka kwenye nyumba, kwenye maofisi ya watu. Zeni nikaja nikajikuta nimekuwa nimepata kupeleka, wakati huo ilikuwa inaitwa Celtel, ilikuwa hapo Maji Machafu, nikawa napeleka Security Group, Barclays, FBME Bank. Kwa hiyo nikawa naenda napanduka hivyo, lakini nilianzaje? Nilikuwa na kodi gari, napika chakula nyumbani, na kitu ambacho natakiwa ukifanye ni kwamba unakipenda kutoka ndani. Mimi napenda sana kupika sana, hata kesho ukiniambia nikupikie nitakupikia. Kwa hiyo hiyo ya kupika ilikuwa ndani yangu. Kwa hiyo nikaweka aibu yangu pembeni, nikatafuta swala la kutafuta shekeli. Kwa hiyo hile ilienda ikanikuza, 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 lakini baadaye niliungua. Nilijikuta tu katika haraka haraka zangu za kupika nikajikuta nimefungua pressure cooker bila kutoa upepo. Kwa hiyo ile nani pressure yote ikanimwagikia usoni. Lakini sikuishia hapo, nikaenda nikauza chakula, nikakimbia hospitali TMJ, nikaambia kwa gharama yoyote unitibu huu uso. Na leo ukiniona huwezi kuona kama niliwahi kuungua Yeah.
kabisa.
Kwa hiyo kutokea hapo sasa nikaanza nikaachana na biashara ya kuuza chakula. Nikaingia kuanza kuuza vipodozi vya watu. Kuuza vipodozi vya watu nikajiona tena mjinga, mbona na mimi naweza. Ndipo nikaingia sasa kuanza kutengeneza vipodozi vya kwangu, japo nakatisha ni story ndefu. Nikaanza kuuza hivi vya kwangu. Baada ya kuuza hivi vya kwangu nikafika mahali nikakwama kwenye swala la pesa, kwa sababu unahitaji kuingiza bidhaa sokoni na bidhaa bila matangazo haiwezekani. Nikafikia wazo, nikaenda sasa benki, nikakopa hiyo pesa, wakaja wakanikagua, wakakuta naweza kufanya vizuri na uwezo pia wa kurudisha hiyo hela kila mwezi, wakanipa hela. Lakini kadri nilivyokuwa nazidi kwenda nazidi kukopa pesa kwenye benki. Sasa hivi niko kama benki zisizopungua kama 4, na katika benki zote nafanya vizuri mno, mpaka nimefikia mahali sasa kwenye mabenki nimepata sasa overdraft. Kama pesa hakuna ya kwangu Naweza nikachukua.
unaweza ukachukua.
Na yote ni nini? Ni swala la uaminifu. Watu wengi tunafeli hapo kwenye uaminifu. Akishaanza kuona anapata shekeli, sasa anataka leo kamuona Grace anaendesha hiki, mama hapa HQ anafanya hiki, anataka yani afanane naye. Mpaka leo nataka Nikwambie mimi Dr. Elizabeth bado sijaanza kula pesa ya Grace Product. Bado nawekeza, bado najenga, bado najenga, bado najenga. Kwa hiyo tu ndio hicho nachoongelea kwamba swala la mtaji ni swala la kwako mwenyewe, na mimi mtaji kwangu mimi ni watu, na hasa wale watu wa chini ambaye anachukua bidhaa yangu anapita kwenye nyumba kwa nyumba anaenda kuuza, huyo mtu namthamini sana mimi kwangu. Niliona nichangie kwenye hilo.
Imekaa vizuri sana. Kuna nani moja ambayo alizungumza ilitoka upande huu, sikumbuki malkia gani wa nguvu ambaye aliitoa, lakini alizungumzia dhana ya partnership, kwa maana ya kwamba kuna mtu ambaye anakutazama sasa hivi ana wazo ambalo analiaminia sana, yani nasema, yani Mungu wangu, chochote kimetokea nimeweza kulifanya hili wazo likatokea, naamini nitabadilisha maisha. Lakini uwezo wake wa kifedha labda ni wazo ambalo linahitaji labda awe na milioni 3 ama milioni 1, na yeye kwenye pochi ana 20,000 ama 30,000. Ukiwa unazungumza na mtu kama huyo utamwambiaje? Tuki connect na issue ya partnership, na mpataje partner katika mazingira ya kawaida?
Unajua Cza, kila mtu ana mtazamo wake. Mimi nafikiri nimeongelea wa kwangu. Sasa na yeye angalie wa kwake anafanyaje. Mimi mpaka kupata wazo la biashara ni kwamba kuna namna, kuna kakitu kalitokea hapo mpaka kakaletelezea hapo.
Ndio umshauri sasa, wazo lake linahitaji milioni, tunaitumia kama scenario, lakini ambayo najua watu wengi inawatokea na ipo. Wazo lake anayoliaminia kwamba hili linaweza kubadilisha maisha yake linahitaji milioni. Yeye kwenye pochi ana 20,000.
Ndio mtu kama wa namna hiyo nitakupa.
Tuzungumze na mtu wa namna hii.
Mtu wa namna hiyo kwanza unatakiwa uangalie watu waliofanikiwa walitokaje, lakini kuna watu wengine anatamani kufanya kitu lakini hayuko tayari kuja kujidhalilisha kwa Grace. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo ambaye anatafuta, tutafute sisi ambao tumeshafanikiwa, tutakupa wazo, tutakuuliza unataka kufanya nini.
Selina unasemaje? Selina anasemaje? Naona ameomba kwa msisitizo mkubwa sana kuzungumza.
Nimeomba kwa msisitizo kwa sababu unajua kwa nini watu wanaogopa kutafuta ideas? Akikuletea wewe, badala ya kumsaidia, unachukua ile idea yake unaenda kuifanyia kazi.
Aha. Muona mambo hayo sasa?
Yeah? Kwa hiyo tumekuwa wabinafsi.
Okay.
Hiyo mimi naisema kwa sababu mimi kuna idea yangu niliipeleka mahali, sitataja hapa. Mwisho wa siku, alafu ni kwa mtu serikalini. Mwisho wa siku alichukua kama ya kwake. Alafu mimi nikachomoa fuse moja tu ikashindikana. Kwa hiyo wakati mwingine tuwe na moyo wa kusaidia. Akileta idea yake, kama unaweza kuinject pesa mkafanya wote, mwambie mimi na uwezo nikatoa labda kiasi hiki tukafanya wote, au hebu anzia hapa, mimi na uwezo. Kuna wamama mimi nawasaidia, nadhani next week nitawapa hela. Wameletea idea yao, wanajitahidi huku, wanafanya mambo yao, sitaki kuyasema. Wametaka kwanza, alikuja ofisini kwangu nikajua nataka hela nyingi sana, kumbe shilingi 500,000. Kabla hujaniambia ni shilingi ngapi, nikamwambia mimi kwa kweli siko vizuri. Nikamwambia siko vizuri sasa hivi na mambo mengi, msituone tu huko biashara zimeshuka na nini. Lakini walivyoenda, mume wangu akaniambia kwani uliwauliza wanataka kiasi gani? Unajua mpaka wamekufuata, wamekuja na zawadi yao, wameficha kwenye pochi ya tikiti. Nasema hata kama wako wanisikie. Yaani walikuja kwa mzigo sana wakijua Selina atawasaidia. Nikawapigia simu. Nilikuwa nikamwambia basi. Nikamwambia mje Jumatatu. Lakini nilishua tu kumuuliza pale kwa sababu nilikuta na mimi mambo mengine yanachanganya. Si unajua wafanya biashara? Mambo mengine yanakuchanganya tu, ukimuona mtu anakuomba 200 unakasirika. Usikasirike. Yaani ameona wewe ndio msaada wake. Mjibu tu vizuri hata kama una. Kwa hiyo wameleta idea yao. Nimeona naweza kuwapa ile kurudisha, lakini nikauliza utarudishaje? Akasema sisi kila mwezi tutakuwa tunakuwekea kiasi fulani. Sasa kuna akaunti yangu iko CRDB siitumii. Nataka wale niwape hiyo, wapeleke waweke kwenye ile account iwasaidie, ili mwingine naye akija kutumia ile account, mimi sichaji riba, sitaki riba. Kutumia ile account, akija mwingine unaweza kumsaidia kupitia huyo. Sasa hao ambao wana ideas, nataka niwashauri. Sasa hivi kuna taasisi nyingi sana zinapokea ideas zinakuwezesha. Lakini ukiona una idea yako unaweza kuileta kwa Selina ambaye anaweza akasaidia, labda aidha ukasema tufanye wote au nisaidie, njoo. Wengine si waaminifu, lakini kama mimi nitakusaidia, nitakupata mawazo. Anza hivi, anza hivi. Na kingine unaweza ukawa ukaanzia chini ya idea yako, unataka kuanzia juu na ukafika. Lakini sasa hivi taasisi za fedha haziwezi kukupa mkopo kwenye kitu ambacho hujakianzisha. Anaogopa, je, utaendelezaje kulipa mwezi unaofuata na unaofuata na unaofuata? Hata kama una nyumba 30 za Lipa. Wanaogopa pia taasisi za fedha zamani haziko kukuzia nyumba. Hata watu wengine wanaogopa sio taasisi tu za fedha, kwenda TBS au kwenda TFDA kupima. Wale watu hawana shida. Wanachotaka ni kukuhakikishia wewe unauza bidhaa zako ukiwa salama, zikiwa zimepimwa zina ubora, ili zisikusumbue sokoni. Watu wanaogopa hizo taasisi, taasisi ya fedha, TFDA, TBS, TRA. TRA ukilipa kodi yake vizuri, hana shida, hana shida. Na ukitaka pia elimu kuwa mimi jamaa nafanya, lakini mbona mnanichaji kubwa? Siku hizi hata rais juzi amesema atakupa elimu, hapana, hesabu zako ziweke vizuri, ziweke vizuri, hutalipa kodi hii. Kwa hiyo hizi kote huko usiogope, unaonisikiliza kuwa una idea yako ilete, peleka kwa watu waliofanikiwa. Ukiona vipi, kwa sababu wewe ndio unajua. Unajua sasa hivi mimi hata nikikwambia na pedi hizi naomba tushirikiane, hujui natengenezaje. Usimpe kwa unatengenezaje, usimpe formula yako, muuzie idea. Akitaka kuingia wewe ndio unaingia na formula yako. Kwa hiyo wasiogope, wako tayari wa kusaidia. Karibu mwingine.
Unasemaje Rebecca?
Nataka kuongezea tu pamoja na ushauri ambazo wametoa kina mama, lakini pia ingawa najua bado ni kitu ambacho hakijasambaa kwenye mikoa mingi ya Tanzania, kuna maeneo ambao wanafanya incubation za ideas. Yani una idea yako, wanaweza wakakupa facilities za kuikuza, wakakuconnect na investors. Sehemu nafikiri kama Buni Hub, ingawa najua wao wamejikita zaidi kwenye teknolojia, lakini mimi naona nashauri kama unaweza uangalie pia kwa maana mtu anayeniangalia, uangalie pia sehemu ambazo watu wanakuza mawazo ya watu na wanakutanisha mawazo na wawekezaji, kwa sababu inawezekana pia ukikaa tu mwenyewe chumbani kila siku unalalamika, na idea sina hela, sina hela, lazima utoke, lazima watu wakuone, lazima idea yako isikike. Na saa nyingine kwenye kusikika watu wanaweza pia kuiboresha. Yani usikae tu ile na misconception kwamba siku zote ukimwambia tu mtu atakuibia. Yani toka na ile spirit kwamba kuna watu wazuri wapo huko kama kina mama Selina, eh? Toka sema idea yako, watu wakusikia, wataiboresha. Wakiiboresha huwezi jua, inawezekana unachokisema ndo kitu hasa ambacho wawekezaji wanakitafuta. Then watakuconnect na fursa.
Kuna ukweli kiasi gani Share, wakati unaongezea kwenye hilo la Rebecca kwamba bwana nyie ambao mmeshapiga hatua kiasi, of course sikuzungumzii wewe, lakini kama sampuli anasema Selina kwamba bwana, mkiletewa mawazo, wewe si una hela, unachakachua lile wazo unaondoka nalo, yule mtu ambaye amelileta unamtupa pembeni.
Kabla sijajibu swali lako, nataka nichangie hilo swala la mitaji kwa sababu collateral ndo ngumu, na wengi ukiongelea swala la mikopo wanafikiria mabenki, lakini tusisahau kuna SACCOS. Hivi vikundi vya kina mama vime revolutionize mitaji kwa wanawake wengi. Kwa sababu haina haja ya collateral. Ni wewe tu kujiunga na wanachama, unaweka pato lako labda kila mwezi, alafu baada ya mwaka unakopa kwa riba ndogo tofauti na benki. Kwa hiyo wanawake wengi unakuta maisha yao yamebadilishwa na hivi vikundi. Kwa hiyo kama wewe ni mjasiriamali na una struggle kwenye mtaji, jaribu kujiunga na SACCOS kwenye community yako.
Okay.
Nikija kwenye swali lako la kuchakachua idea za watu, hiyo inatokana na imani. Na unajua watu wengine sisi wenye imani na hata Wakristo na hata wabaniani wengine ambao hawamwamini kwamba Mungu ni mmoja, wana ile kitu inaitwa moral integrity. Na madaktari wanafahamu kwamba kuna ethics za kazi zao. Kwa hiyo ni binadamu tu, tabia, yani behavior za watu ndo zina asikufanyie mtu kitendo kimoja basi ukapanish.
Ukaacha kuamini kila mtu.
Hapo sasa itakuwa utashinda.
Okay. Lakini ni kweli kwamba kwenye ulimwengu wenu malkia wa nguvu, watu, kuna malkia wa nguvu ana mawazo na anaona kabisa jirani yake huyu naweza nikashirikiana naye tukalipeleka mbele, ila kuna uoga wa kwamba anaweza akaniibia idea. Hicho ni kitu ambacho kina exist.
Mimi mwenyewe kipo. Mimi mwenyewe binafsi kama najua hii idea itaniingizia milioni 10, 20, sitokwambia.
Umeona sasa? Mbona wewe mwenyewe una imani sasa? Wewe ndio unatuambia tuwe na imani.
Kwa sababu
Au ndo yale fateni maneno yangu ila msifate matendo yangu.
sitokwambia mpaka tuandikishiane mkataba wa secrecy agreement, tusainiane confidential agreement. Hata kama unaenda kupeleka proposal yako kuna, alafu sasa siku hizi kuna kwenye mitandao wanafanya kuambia vijana kwamba tuma idea yako utashinda award sijui $100,000 utapata, lakini tena unakuta wanatuma idea nzuri alafu hawajibiwi hata email wala nini.
Yaani hiyo ndio usiamini kabisa.
Kumbe zile websites zinaiba idea za vijana wetu. Maana mi huwa nawaambia wasichana wangu kwenye Dreammakers, naambia Tanzania we are the brains of Africa.
Yani hiyo una motivate kijana na mtoto kuona kwamba asijishushe, kwa sababu tuna tabia, "Ah, sisi wa Tanzania sio Tanzania." No, we are the brains of Africa. Kwa hiyo wewe mtu anakuja anakuambia tuma idea zako, sijui kuna shindano la vijana, sijui tutakupa dola 100,000, alafu nashangaa mwaka mzima unapita hakuna mtu ameitwa kwenye hiyo awards. Kwa hiyo tuwe careful, hizo idea wanaenda kule Marekani
Wanafanyia kazi idea zetu. Hiyo ni kweli kabisa.
And then they make the apps, wanapata billions of shillings, lakini idea imetoka hapo kwa sisi wa Afrika.
Juliana, unasemaje?
Mimi nitaomba nitofautiane kabisa.
Utaomba?
Nitofautiane na wengi kabisa.
Asante.
Nadhani kwa sasa hivi vijana wa Kitanzania tunakwamishwa sana na hiyo imani kwamba idea itaibiwa. Mmeongea kuhusu mtaji, sijagusia lolote kwa sababu niko katika jamii, lakini na mtaji unahitajika. Nobody hakunipa hela mtu yoyote, hata babangu. Nilianza na idea ya kuanzisha taasisi ya afya, nilishare hiyo idea. Kuna niliyomfuata akaanzisha hicho hicho kitu, hajaendelea.
Ah, kabisa.
Tuna mradi wa bima ya afya. Mwaka jana nilikuwa na idea, hatukufika popote. Nilikaa nje nikaongea na watu. Sasa hivi tuna stakeholders, NHIF watazalisha hizo bima. Tumepata watu wa kuhandle part ya technology. Tuna watu wengine zaidi ya tatu watasupport hicho. Kuna mtu mwingine mwaka huo huo alienda kufanya hicho kitu, hajafika popote. Unaweza kuiba idea yangu, iba idea yangu, lakini huwezi ukaiba my vision, huwezi ukaiba passion yangu. Mimi nimetaka kuwa daktari nisaidie watu tokea nimezaliwa. You can't beat that kwa mimi kuambia idea yangu. Hapana. Kwa hiyo vijana wasiogope. Vision yako ni kitu cha mbali. Hata ukimwambia mtu idea, lazima utendaji wake utatofautiana. Na wewe kama kweli unapenda kufanya hicho kitu, kitafanikiwa kwa sababu una lengo hilo, unakitegemea hicho kitu. Maisha yako, welfare yako inategemea hicho kitu. Hata akiiba idea yako utafanya tofauti na kitafanikiwa. Kwa hiyo vijana tusiogope na tuchukue opportunities ambazo zinakuja, applications zinakuja, tujaze. Sikupata hela lakini nimepata kuendesha shughuli nyingi kwa Tanzania hadi huduma za bure kutokana na mimi kushare idea zangu, kuapply for funds, kupata partners, donors. Kwa hiyo tusiogope.
Kuna eneo moja, unajua tunapozungumza hapa, tunapotengeneza discussion kama hii, naamini kwamba kuna wengi wanaotufuatilia kutokea nyumbani, wana mawazo, wana vitu vizuri wanatamani kuvifanya. Na wakati mwingine inawezekana ni kwa sababu mtu hajui hata aanzie wapi, hana idea. Mimi nawafahamu watu wengi ambao unakutana naye, kuna uwezekano kwake yeye mtaji sio shida. Kuna uwezekano kwake yeye amekwama tu kwamba ile hatua yake ya kwanza aipige imekaje. Kuna kitu kinaitwa mentorship. Natamani sana tutakaporudi tukizungumze kina nafasi gani kumsaidia mwanamke. Utaratibu huo tunao wa mentors, ni baadhi ya vitu ambavyo nitatamani tukirudi tu baada ya break fupi tutatamani sana tuizungumze hapa, tusaidiane kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ambaye unatufuatilia kutokea nyumbani, tupo hapa Grano Coffee, Mlimani City ndio wenyeji wetu ambao wametupa kijiwe chetu hapa cha kahawa asubuhi ya leo ili tuweze kuzungumza na Malkia wa Nguvu. Nimekuambia Malkia wa Nguvu niliokaa nao hapa ni machampion, walishinda tuzo mwaka jana. Na tunakutana nao wakiwa wanapiga hatua kubwa sana na wanaendelea vizuri, ambao ni faraja yetu kubwa sana. Na tunazungumza nao kuhusiana na changamoto, lakini pia na fursa ambazo bado zinapatikana kwa mwanamke wa Kitanzania. Hiyo haijakutenga wewe mwanaume ambaye unafuatilia, fursa ni kwa ajili ya wote, lakini kwa sababu ni msimu wa Malkia wa Nguvu, basi wacha tuwapendelee. Kwa mkazi ambaye unaiangalia hii Clouds360onSaturday na hii forum yetu kijiwe chetu hiki leo, ambaye unapatikana Morogoro, una bahati zaidi kwa sababu tunapozungumza sasa hivi tayari Malkia wa Nguvu ndio inaanza kwenye ukumbi wa Grones Hotel pale Morogoro asubuhi. Kwa hiyo Malkia wa Nguvu mnaopatikana Morogoro wote mkutane pale kwa ajili ya kujadili fursa kama hizi, lakini pia kwa ajili ya kutengeneza network na vitu vingine vingi. Muda si mrefu tutarejea hapa, tutaendelea kuzungumza vitu vingi sana. Tutaanza na hilo la mentorship, tuone limekaaje. Good morning.